Klabu ambayo nimeiona jinsi inavyocheza vizuri, nazungumza kitu ambacho nakiona. Tukichelewa kuchukua ubingwa ni mwezi wa 4, lakini so far so good, mwezi wa 3 tarehe 15 tunaleta basi. Ni mchaka mchaka chinja kama kawaida. Kama tutachukuliwa Mwanza, litachukuliwa Mbeya, litachukuliwa si wapi, whatever itakavyokuwa. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, mwezi wa 5, mwezi wa 4 Pasaka, mwezi wa 4 Pasaka, tukichelewa ndio tutakuwa tumeshachukua ubingwa. Lakini ndugu yangu, sikiliza, sisi ndo mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Umeshanielewa? Njombe, mimi ni mtu wa Makete, natoka Njombe. Timu yangu, unazungumza mchezo wa leo, unazungumza nini? Mimi nazungumza ligi kuu Tanzania bara. Leo ni mazoezi ya ndugu zangu, so tuachana naye. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, Chama leo, Chama amewasamehe, sio Chama amesamehewa, Chama amewasamehe Simba, amesharudi. Tunawashukuru kwa sababu na sisi Yanga tunahitaji Simba imara ili Yanga iwe imara zaidi. Hatutaki kuchukua ubingwa kwa timu ambayo ni mchekea. Kwa hiyo nataka niwaambie watangazaji, tunaenda kuchukua ubingwa kwa timu imara. Wao walikuwa wanachukua ubingwa dhidi ya timu dhaifu, lakini sisi tunachukua ubingwa dhidi ya timu imara. Let's say kama Azam, Simba, Namungo, wote wako vizuri. Kwa hiyo Yanga ni timu ya kuigwa. Hivi ndivyo uwekezaji unavyotakiwa. Transformation tunayozungumza kila siku ndugu zangu ni hii. Nataka niwaambie tulikotoka na tulipo, tupo sehemu salama. Kwa hiyo mashabiki, wanachama, so far so good, tuko vizuri. Kwa hiyo nataka niwaambie, mimi nasema Yanga ni mabingwa msimu huu na reason tatu. Umeshanielewa? Kitu cha kwanza nasema ni bingwa msimu huu kwa sababu ya nini? Power of financial. Umeshanielewa? Kiuchumi niko vizuri. Uwezi ukasema nachukua ubingwa msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara huku wachezaji wako wachezaji wanajituma wanadai pesa, wewe unaenda kuwabambikizia makesi unasema eti hawana nidhamu. Uwezi kuchukua ubingwa. Pointi ya pili nasema naenda kuchukua ubingwa msimu huu kwa sababu ya pili. Wanasema hivi, ni lazima, umeshanielewa? Ni lazima kuwe na good nini? Good cooperation between fans and management. Lazima kuwe na ushirikiano mzuri kati ya mashabiki na uongozi. Ndivyo unachukua ubingwa. Huwezi kuchukua ubingwa ndugu zangu eti leo Simba anataka kuchukua ubingwa, mara wanasema hatumtaki mwenyekiti, mara wanasema hatumtaki mtu fulani. Ndugu yangu, huwezi kuchukua ubingwa kwa design kama hiyo. Cha msingi saa hizi ni kuungana kuwa kitu kimoja, kusonga safari. Ndege imeshapaa, ipo angani. Eti unakuja unasema eti oh, hatuna imani na rubani. Yaani ndege imeshapaa, ipo angani, abiria mnasema hatuna imani na rubani. Hivi inawezekana? Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Hawa wenzetu sasa hizi wameshajikoroga na huwezi kupambana. Wapo katikati ya kupambania ubingwa. Mtu anakuja na sababu zake zisizoelewa, anasema hivi hatutaki uongozi. Hamtaki uongozi, mnataka nini? So nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, ubingwa tukichelewa ni mwezi wa 4, lakini mwezi wa 3 tarehe 15 nimewatangazia, natangaza ubingwa. TFF mniandalie ni sehemu gani naenda kukabidhiwa kombe langu, kwa sababu sina mpinzani. Mpinzani aliyebakia sasa, nataka niwaambie Watanzania, wana Yanga wote, nataka niwaambie mpinzani saizi aliyebakia wa kumpiga vita ni Azam FC. Narudia tena, Simba sio mpinzani wetu, ni mtani wetu, kwa sababu ameshapoteana, hana mfumo, hana system yote ya kuja kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa hiyo nataka niwaambie ni mchaka mchaka chinja, tarehe 9 mwezi wa 10 na mwezi wa pili Azam FC, sisi wote itabidi tuungamane, tuwe upande wa pili, Simba ashinde. Maana Simba saizi ndo wa kumpa nguvu sasa, wa kumsupport kidogo ili afanyaje, ampige Azam. Akishampiga Azam, maana tayari sisi tutafanyaje, tunakuwa na uwezo wa kuchukua bingwa. Lakini tukimpa support Azam akishinda, maana tayari sisi tunafanyaje, tunajipa wakati mgumu. Kwa hiyo so far so good, Simba Sport Club tutawapa ushirikiano tarehe 9 mwezi wa pili, mshinde. Then Yanga awe bingwa. Full stop. Naitwa Kefa Chengula from Makete ya London. Salute.